Proverbe chapitre 28 verset yake ya 13 inasema: celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Amen. Yaani wakati unakuwa na dhambi unakuwa naificha haiko bien, unakuwa unajitesa tena wewe peke. Kwa sababu mtu mwenye uko mgonjwa kisha unakwenda kwa hospitali, mpaka anakuambia wapi kule unaluma, unakuwa unakatala kuambia mganga. Sasa kala mganga atakosa kama kutunze namna gani. Haleluya. Ndio maana na watoto, mtoto kama wakati anaenda kwa hospitali kuwatunze na waka nguvu, paske mganga anakuwa na imagine yake wapi kuna luma, ifo atunze mtoto. Anaona shida tunakuwa na mbele ya Mungu, ukielewa sisi ningali faible kwa fulani, inaomba wanakusaidia. Ndio maana Biblia inasema kama msaidiane ninyi kwa ninyi. Nasema confessez vos péchés les uns les autres. Yaani tunapaswa kuwa na ungama dhambi zetu sisi kwa sisi. Kama ungali na shida unakuja unasema mimi ningali na shida, nataka Mungu anitie nini? Anipatie nguvu. Haleluya. Tuko wanadamu, wakati mwingine unaweza shindwa, lakini Mungu anakuita kujitambua na kusema mie napenda Yesu nisamehe. Hivi kwa wote ambao neno la Mungu limeweza kuwagusa au wameangalia wangali natenda dhambi za siri, hivi tunaweza kuonana nao kisha ibada. Na yule mwenye angali naangalia yeye anafanyaka dhambi hadharani, yeye kufanya dhambi yeye alimuonyeshe kitu, anaweza pia anafanya hata dhambi huku nje na iko tu huru, naye tunaweza kuonana naye kisha ibada na Mungu anaweza kugusa maisha yake na kumsaidia. Haleluya. Na yule ambaye maisha yake inatembea kabisa vizuri, tunasema aendelee kutembea vizuri na atembee ndani ya utakaso, kwa sababu Biblia inasema tuendelee ndani ya utakaso kila siku.